Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la maonyesho ya SIDO ya kitaifa ni kuwakutanisha wajasiriamali na watoa huduma katika sekta ya viwanda vidogo na vile vya kati. Lakini kuwakutanisha wajasiriamali ili waweze kufahamiana, lakini kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinazowapata, na hasa nazunguka umeona wajasiriamali wengi wana changamoto ya kupata nembo ya TBS, lakini tutafanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba wanaboresha hizo bidhaa zao, lakini vile vile kuwafikisha TBS ili waweze kufanikiwa kupata hizo nembo. Lakini maonyesho haya vile vile yanatoa nafasi ya kubadilishana uzoefu na kutengeneza miadi ya kibiashara, lakini kutangaza huduma ambazo sisi SIDO tunazitoa, lakini vile vile kutangaza fursa zilizopo katika kuanzisha na kuendeleza kukuza viwanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua fursa hii kutoa shukrani kwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na rais wetu mpendwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli serikali yake imeendelea kutuangalia kwa sisi SIDO kwa jicho la karibu, na hivyo basi katika kipindi kifupi tu tumeweza kuboresha vituo vyetu vya kuzalisha teknolojia baada ya kupata fedha kutoka katika serikali hii takriban bilioni 2.66. Lakini vile vile kwa mwaka uliopita wa 22/23 tuliweza kupata kiasi cha shilingi bilioni 1.6 ambazo zimeendelea kutuwezesha kujenga na kuimarisha miundombinu ambayo tulionayo SIDO. Hii yote ni kuhakikisha kwamba SIDO tunaendelea kutoa huduma kwa umakini lakini kwa ubora zaidi na kuhakikisha kwamba tunawafikia Watanzania wengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, SIDO imekuwa ikitekeleza majukumu yake ya utoaji wa teknolojia ambapo kwa kipindi cha miaka 3 kuanzia 2021 hadi 22/23 jumla ya viwanda vipatavyo 1539 vimeweza kuanzishwa. Lakini vile vile shirika limeweza kusaidia kongano 48 zenye miradi ipatayo 2038 ambayo imeweza kutoa ajira za moja kwa moja zipatazo 10,085. Mheshimiwa mgeni rasmi, SIDO kwa kipindi cha mwaka jana tumeweza kutoa mafunzo kwa Watanzania wapatao 51,617 kwa mafunzo mbalimbali. Hata hivyo tunaona kasi hiyo sio kubwa. Kwa hiyo sisi SIDO tunajipanga na kuanzisha mfumo wa kutoa mafunzo kwa kupitia kwenye simu za mkononi, lakini vile vile kutumia kompyuta. Kwa kufanya hivyo tunafikiria tutaweza kufikia Watanzania wengi na hivyo kuwa na Watanzania wengi ambao watahamasika kuhakikisha kwamba wanaanzisha viwanda.